Toba. Nataka nizungumzie toba. Toba ni nini? Kubadili mawazo ya mtu, msimamo wa mtu kujuta dhambi. Wakati ambapo unageuza msimamo, tuseme kwa mfano umekuwa msharati, lakini unabadili, unasema kuanzia sasa sitaki kufanya usharati, nataka nigeukie njia za Mungu. Au msimamo, unakuwa na msimamo, msimamo wa mtu kujuta dhambi. Umekuwa wa mtu wa kudanganya, unajuta, unasema gai, mbona nilikuwa nafanya ABCD. Na wakati ambapo umejuta, hapo ndio utafanya nini? Toba inaanzia hapo. Because hauwezi kufanya toba ama kufanyiwa toba kama haujajuta kile kitu ambacho unafanya, ama kama haujaona yale makosa ambayo umefanya. Kwa hivyo tutaenda katika kitabu cha Isaiah chapter 1 verse 12 to 18. Chapter 1 verse 12 to 18. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru na sema wewe ni mkuu wa Ebeneza. Tazama wakati kama huu nanyenyekea ili ya kwamba wewe Mungu ukaweze kuonekana. Nashuka chini ili ya kwamba katika ujumbe huu wacha neno lako likaweze kusikika. Sauti yangu, mawazo yangu Baba yaondoe, bali leta sauti kutoka kwako. Vile uliguza kinywa cha Yeremia, ukatia ndani maneno yako. Baba, naomba yale ambayo ninazungumza yawe kutoka kwako. Wacha niongozwe na Roho yako Mtakatifu. In the mighty name of Jesus I do pray. Amen. So I take this opportunity just to welcome you to this YouTube channel. Kama huja subscribe, make sure you subscribe, share na Mungu atakubariki. Now, kitabu cha Isaiah chapter 1 verse 12 to 18 inasema, mjapo ili kuonekana mbele zangu, ni nani aliyetaka neno hili mikononi mwenu, kuzikanyaga nyua zangu? Msilete tena matoleo ya ubatili, uvumba ni chukizo kwangu. Mwezi mpya na sabato kuita makutano. Siyawezi maovu hayo na makutano ya ibada. Sikukuu zenu za mwezi mpya na karamu zenu zilizoamriwa, nafsi yangu yazichukia. Mambo haya yanilemea, nimechoka kuyachukua. Hii ni sauti ya Mungu ambayo ilimujia Isaya, na ilitokana na maovu ya Wanaisraeli, zile chukizo za Wanaisraeli. Na huenda ninazungumza na mtu ambaye ya kwamba uko katika hii nafasi ya Wanaisraeli. Umekuwa chukizo mbele za Mungu, hata we mwenyewe ukikaa chini, ukijipeleleza, unaona ni kweli umekuwa ukitenda maovu. Lakini kuna tumaini. Nimekuja kukuletea neno la tumaini. Wewe ambao umekuwa muovu, umekuwa ukitenda dhambi, umekuwa ni hata watu wanakukataza haukanyiki. I want to tell you there is a hope. There is hope. Aya, 16 inasema, na pia ya kwamba huenda naongea na mtu ambaye ya kwamba umekuwa ukitoa sadaka zako, ukijitolea kwa vitu zako, lakini wewe njia zako hazimpendezi Mungu. Jua ya kwamba hizo vitu hazijakuwa zinaleta manukato mema mbele ya Mungu, zinatoa kama uvundo. Kuna baadhi ya Wakristo tunasema tumeokoka, tuko kwa makanisa, lakini njia zetu sio mzuri mbele za Mungu. Jua ya kwamba chochote unaleta kwa madhabahu, kama ya kwamba uko na uchafu, hizo sadaka kwa Mungu ni kama yani unamtusi, ni kama yani zinatoa uvundo katika yale madhabahu. Na ni vyema ya kwamba kabla hujatoa zaka zako, fungu lako la kumi ama nini, jitakase. Jitakase.
Wengi wameridhika kwa kutoa sadaka, kwa kutoa fungu la kumi, kwa kutoa mchango katika kujenga kanisa, lakini tumesahau sehemu ya kujitakasa. Na wahubiri wengi wakati wanaona wafuasi wamekuja na vitu kama vile pesa nini, wanaficha hili neno la utakaso, hata kama anajua mtu fulani ametenda kitu fulani na ni yeye ndiye analipa kanisa na ni yeye ndiye alitoa hiyo spika ama nini, hawezi kuambiwa ajitakase, anasifiwa. Na tunapofanya hivyo tunakaa na watu ambao ya kwamba watu ambao Mungu amekwisha kuwakataa, na tukiendelea naye Mungu, Roho wa Bwana ataondoka katika makanisa, atatuacha ili tujiongoze. Kwa hivyo hata kama wewe ni mtumishi wa Mungu, mtu anasimama na huduma, tafadhali tuwaambie ukweli. Tafadhali tuwaambie ukweli. 16 inasema, jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu usiwe mbele za macho yangu. Acheni kutenda mabaya. Tujioshe, tujitakase. Tunahitaji toba. Wewe ambao unakosa, wewe ambao njia zako hazimpendezi Mungu, unahitaji toba, unahitaji kujitakasa ili njia zako zimpendeze Mungu. Ili njia zako zimpendeze Mungu. Jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteeni mjane. Hizo ndio baadhi ya vitu ambayo inafaa tufanye. Walioonewa, wajane, mayatima, wale wako chini, tufanye nini? Tusimame na wao. Alafu mwisho ambao nilikuwa nataka kusisitiza pale 18 ya kwamba haya, njoeni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana zitakuwa nyeupe kama theluthi, zijapokuwa nyekundu kama bendera zitakuwa kama sufu. Mungu mwenyewe anatuita ya kwamba njooni tusemezane. Wapendwa, Mungu wetu ni Mungu wa rehema, Mungu wa upendo. Anapotuona tukiwa katika dhambi, anatuhurumia, anasema njooni tusemezane. Kwa hivyo ni wakati ambapo ya kwamba wewe ambao unanitazama pale ulipo, kuja, Roho wa Bwana anakuita. Labda wewe ni msharati, wewe ni mwizi, wewe ni nini, tafadhali Roho wa Bwana anakuita. Na wewe unayenitazama, na wewe unakaa maisha ya utakatifu, endelea kudumu katika utakatifu, endelea kutenda kulingana na mapenzi ya Mungu. Lakini imefika wakati hata kama watumishi wa Mungu, maybe wewe ni mtumishi wa Mungu unanitazama, tutembee kule nje, tuambie watu vile Mungu anawapenda, vile Mungu anawahitaji na vile Mungu anataka warudi kwa njia zake. Na hakuna mtu ambaye hawezi kuokoka. Mwizi anaokoka, msharati anaokoka, gaidi anaokoka, jambazi anaokoka. So wokovu it is to everybody, yule ambaye anakubali ya kwamba nimekuwa nikitembea kwa njia mbaya, sasa ninahitaji kuokoka. Uwe umelala na wanaume wangapi, wasichana wangapi, Mungu bado anakuhitaji. Uwe umekuwa mlevi, umekuwa msharati, umekuwa nini, umedanganya watu. Kumbuka mtu kama Zakayo. Zakayo alitenda maovu yote, alinyang'anya watu, lakini baadaye alikubali na akagundua makosa yake, na ndiposa uokovu ukaingia katika nyumba yake. And so many people, kuna watu ambao walitenda maovu, ambao walikuwa watu wabaya, lakini kwa kumpokea Kristo, kwa kukubali kurekebika, wakawa watu wazuri. Kuna watumishi wa Mungu wengi, labda alikuwa muuaji, alikuwa mwizi, lakini sasa hivi kwa sababu alimpokea Kristo, sasa amefanywa kiumbe kipya, amefanywa mtumishi, anahubiri. So it is upon you my viewers, let us change our way. Kama tumekuwa tukifanya maovu, tubadilike, tufanye yaliyo mema na Mungu atatuinua. I love you so much. May God bless you.